Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ja'alna minal mukhlasin wal mukhlisin laka din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, kwanza nimshukuru Allah, kisha niwashukuru wale ambao wanaendeleza juhudi hizi za al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye mtukufu atupe nguvu na uwezo tufanye juhudi hizi kwa ajili yake na kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ambayo nimetakiwa niifikishe kwenu nyinyi ambao mpo mbele yangu hapa na wale ambao utawafikia ujumbe huu ni suala ambalo limeikumba jamii yetu la mmomonyoko wa maadili. Jambo la kwanza, lazima tukubali kwamba hili tatizo lipo, kwa sababu mtu asiyetambua kwamba lipo kosa au kuna kasoro, basi mtu huyu uwezekano wa kulirekebisha haupo. Lazima kwanza mtu akiri kwamba lipo tatizo, na kwa sababu Allah mtukufu ametupa uwezo wa kuona mambo, basi sote tunakubaliana kwamba jamii yetu imekumbwa na shida kubwa sana katika suala la mmomonyoko wa maadili, lile eneo ambalo Allah mtukufu amejalia kwamba sisi iwe ni njia yetu, na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kitu kimoja ambacho Kitasababisha mezani zetu za wema siku ya Kiyama kuwa ni nzito sana ni husnul khuluq, ni tabia njema, ambayo ndiyo hayo maadili tunayoyazungumza. Ndugu zangu, Allah mtukufu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Watu kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio kwamba huko nyuma walikuwa hawana muongozo. Mwongozo ulikuwepo. Manabii waliokuwepo nyuma waliteremshiwa vitabu ambao ni mwongozo wa watu, kama ambavyo Allah aliteremsha Qur'ani iwe ni mwongozo kwa watu pia, na huko nyuma kuliteremshwa vitabu viwe ni mwongozo kwa watu. Lakini kwa bahati mbaya sana vitabu vile wakavitia mkono. Qala Allah, Allah mtukufu anasema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, wakavitia mkono mpaka Mola akatoa precaution, akatoa onyo, ole wao wale ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao, wanaandika mambo wakayaingiza kwenye vitabu, wakayachanganya na yale ambayo kayaleta Allah kwa mikono yao, wanalifanya jambo hilo. Thumma yaquluna, kisha wakasema hadha min indillah, wakasema haya pia nayo yanatoka kwa Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wapate lile chumo ambalo wanalikusudia tu la dunia, chumo dogo sana. Fawailu lahum mimma kasabat aidihim, ole wao kwa yale ambayo waliandika, wanaandika katika vitabu kwa mikono yao. Wawailu lahum mimma yaksibun, na ole wao kwa yale ambayo wanayachuma. Hii kuonesha kwamba hata huko nyuma Allah mtukufu alileta mafunzo, alileta Zaburi, akaleta Torati, Injili na mafunzo mengine, wakayachafua. Allah mtukufu anasema qad manna Allahu ala almu'minina. Sasa Allah amewapa neema kubwa sana waumini. Allah amewapatia neema kubwa sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan, pale ambapo Allah mtukufu amewaletea watu waumini mtume, yatlu alaihim ayatih, mtume huyu anawasomea aya zake Allah mtukufu, wayuzakihim, na anawatakasa wafuate tauhid, waache kumili katika mila nyingine zisizokuwa sahihi. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kisha Allah akawafundisha, mtume akaletwa huyu ili awafundishe kitabu na sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, hata kama kabla ya hapo walikuwa watu katika upotevu ulio mkubwa sana. Kwa hivyo Allah mtukufu alimleta mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuja kuwafundisha watu kitabu na sunna. Hadi hapo ingetosha watu kubaki katika mstari ulio wa sawasawa, Watu wakabaki katika akhlaqi zilizo sawasawa, watu wakabaki katika maadili yaliyo sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaletewa mtu, tena mtu ambaye sio malaika, ni mtu binadamu mfano wao, ambaye amekuja kuwafundisha. Amekuja kuwafundisha nini? Amekuja kuwafundisha itikadi sahihi ni ipi? Amekuja kuwafundisha ibada sahihi ni zipi? Amekuja kufundisha muamala ulio sahihi ni upi? Amekuja kufundisha adabu kwa mujibu wa Uislamu ni zipi? Amekuja kufundisha akhlaq, mfumo wote wa maisha amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuufundisha. Sasa maajabu makubwa yanayoukumba umma, kwa nini katumwa mtu akafundisha kila kitu, kila kitu anachokihitaji mtu? Lakini leo jamii yetu ifike katika mmong'onyoko mkubwa sana wa maadili, na hali ya kwamba kuna mtu katumwa aje afundishe na akafundisha, na mpaka siku anaondoka amehakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Na mpaka leo tunasema nashhadu annahu qad adda al-amanata wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Hayo yote tunashuhudia. Nashhadu annahu qad adda al-amana, Mtume ameitekeleza amana ya unabii aliyopewa aifikishe kwao. Wa nasaha al-umma, amekuja akaunasihi umma. Wa maha dhulma, ile mifumo yote inayo mitindo ya watu kudhulumiana akafuta. Wa maha dhulma. Wajahada fillahi haqa jihadi, na akafanya juhudi katika dini ya Allah kwa upeo wa kufanya juhudi, hata atahu yaqin, mpaka Allah mtukufu akamuondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna eneo ambalo angelihitaji mwanadamu katika jambo la ustaarabu isipokuwa Mtume eneo hilo ameligusa na amelifundisha. Fama bal annas yaishuna fi dhulumati aljahl. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa inakuwaje watu waende wakaishi katika maadili mabovu? Kaannahum, kama kwamba hawakufundishwa akhlaq, kama kwamba Mtume hakufundisha yale maadili mema. Alasaf, haya ndugu zangu, ndio masikitiko yaliyo makubwa, na kwa sehemu hii ndio inafanyika hii juhudi ya kutafuta tumekosea wapi, kutafuta wapi tumekosea, lakini pili, namna gani tunaweza tukarejesha ule ustaarabu, yale maadili yaliyo mema. Leo tukifungua macho yetu vizuri, na kwani kuna haja sana ya kufungua macho vizuri? Mzunguka yale maadili yamekosekana. Tukija baina ya mtu na wasio Muislamu na wasio kwa Waislamu pia maadili yamekosekana. Kwa viongozi wa juu unakuta maadili yamekosekana. Kwenye maofisi kila siku kunapigwa kelele, maadili ya kazi, maadili. Yaani swala hili la maadili limekuwa ni swala ambalo linatajwa katika kila pahali ambapo unapatambua, kuanzia nafasi za juu huko za wanaoongoza mpaka nafasi ndogo ndogo za chini za wale wanaoongozwa. Utasikia maadili, maadili, maadili mabovu, akhlaki zimekuwa mbovu.
Tofauti. Sasa ndugu zangu, hebu tupige mfano wa hili jengeko la dini yetu, tulijalie kuwa kama ni mti. Mti una mizizi, kisha mti una matawi na matunda. Mizizi ya dini yetu tunaanzia kwenye tauhid, huko ndio kwenye mizizi. Al-iman, usulul iman. Tunapoanza kwenye mizizi, tunaanza kwenye mambo ya kiimani. Al-imanu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wujudi, kuamini uwepo wake. Rububiyate, kuamini ulezi wake. Uluhiyate, kuamini kwamba hapana anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa asmaihi wa sifate, na majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu birrusul wal imanu bil yawmil akhir, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho. Huko ndio kwenye foundation tunapogusa eneo la dini yetu. Kisha huko ndio kwenye mizizi. Kisha tunapokuja kwenye branches, kwenye matawi, tunakuja kukuta eneo hilo la ibadati mbalimbali. Wa'budullaha, muabuduni Allah, kwamba kila kitu mnachotenda mtende katika utaratibu ambao Allah mtukufu anauridhia na anaupenda, katika swala, katika funga, katika hija. Hili eneo hili ni kama eneo la branches, matawi. Kisha kuna eneo la fruit, matunda. Tunapokuja kugusa eneo la matunda, ndio tunagusa kwenye eneo la al-akhlaq, maadili na tabia, maadili mema na tabia. Kwa sababu mti usiokuwa na matunda una faida gani? Mtu mwenyewe kajitahidi kapanda, baada ya kupanda kaweka itikadi yake vizuri, na kusudia ametengeneza itikadi yake ya Allah tabaraka wa taala imekuwa nzuri, amemwamini Allah, ameamini malaika, ameamini vitabu, ameamini siku ya mwisho, amepanda msingi wa imani yake vizuri sana. Kisha akaja katika eneo la ibada, ametekeleza vizuri ibada, lakini anapokuja kuharibu katika eneo la akhlaqi, la maadili, maana yake haya aliyoyatanguliza yatakuwa yana faida ndogo sana. Ndio maana angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoambia maswahaba wake, atadruna manil muflis, nyinyi maswahaba wangu mnamjua nani aliyefilisika? Qalu, masahaba wakajitahidi kujibu kwa mujibu wa ile intellectual capacity ya ule uwezo wa utambuzi wa akili zao, wakajibu kumjibu Mtume nani kafilisika. Wakamwambia, almuflisu fina man la dirhama wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fedha, maisha yake duni, pakukaa hana maybe. Kisha Mtume akawaambia, sikilizeni maswahaba wangu nikwambieni, na nyinyi ndugu zangu mnaoshuhudia hapa sikilizeni kauli ya Mtume aliyowapa maswahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Akawaambia hivi, almuflisu fi ummati, aliyefilisika katika umati wangu, aliyefilisika katika umati wangu sio yule ambaye kakosa dirham wala mataa, sio yule ambaye maisha yake ni duni kifinance, kifedha na kiuchumi. Aliyefilisika sio huyo, na huko sio kufilisika, kwa sababu ikiwa umekosa leo uchumi, basi huenda Allah akakujalia kesho ukapata.
Kwa hiyo hiyo haitwi kufilisika. Lakini kufilisika, Mtume akawaambia maswahaba, man jaa yaumul qiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama, bisalatin, hakuacha kipindi aliswali, hakuacha kipindi kaswali, Maka akaenda kuhiji, zaka akatoa, lakini anakuja kwa maana hapa alikuwa ni mtekelezaji mzuri katika eneo lake la nini? Alikuwa ni mtekelezaji mzuri katika eneo lake la ibadati, lakini anakuja siku ya kiyama, shatama hadha. Sasa angalia maadili, angalia maadili yanavyo nafasi kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Shatama hadha, anakuja amemtukana huyu. Fasaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Kaona na mamlaka aliyopewa na Allah, akaona tu ili ajisikie furaha amwage damu ya wengine. Fasaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Kadhafa hadha, kamsingizia huyu. Daraba hadha, kampiga huyu. Kadhafa hadha, kamsingizia huyu. Anakuja anapimwa katika eneo lake la maadili, anaonekana ana maadili mabovu sana, pamoja na kwamba alikuwa ni mzuri katika kupractice ibada zake, lakini anakuja kupimwa katika maadili yake, katika akhlaki zake, namna gani ameamiliana na watu wengine, namna gani ameishi katika dunia, anakuja kukutikana ameharibu, ameharibu. Sasa kwa vile ameharibu, matokeo yake nini? Na aliyowaharibia wapo, fayukhadhu hadha min asanatihi wa hadha min asanatihi, yatachukuliwa mema yake apewe yule aliyemchafulia, aliyemkera, aliyemtukana, aliyempiga, aliyemwaga damu. Hatimaye amemalizikiwa, hana kitu, lakini bado ule mvurugiko wake wa maadili na kusababisha wengine wapate madhara, bado wapo wanaomdai. Yatachukuliwa madhambi yao, kisha atapewa thumma turihat ila nari, kisha atatupwa katika moto. Iyadhan billah, Allah tuhifadhi. Hivyo basi, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, eneo la akhlaqi, eneo la maadili yaliyo mema ni eneo adhimu sana katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Allah mtukufu, angalia anavyomsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad upo juu kabisa ya tabia njema. Anayesifiwa kuwa na tabia njema, anayesifiwa kuwa na maadili mema ni yule ambaye Mola wetu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kwa mtume huyu nyinyi mna kigezo. Sasa kama mtume Allah anamsifu kwamba huyu ni mtu mwenye tabia njema, na Allah Mola wetu anatuambia kwetu sisi ni kigezo, hakuna sababu ya watu kuwa na maadili mabovu katika jamii, kwa sababu wa kumwiga tayari tumeshapewa. Leo maadili yamekuwa mabovu kiasi ambacho ndani ya nchi hii, ndani ya visiwa hivi, ni ajabu sana. Wangefufuka, ingewezekana kufufuka watu walioacha visiwa hivi miaka 20, 30, wakaja leo, basi wallahi wangebaini maajabu makubwa sana ya namna jamii ilivyooza katika kila nyanja. Ukiwaangalia watoto wetu, unaweza ukafikiria kwamba hawa ni watoto waliofufuka tu katika ardhi, kama kwamba si watoto ambao wamelelewa na wazazi wao. Ukiangalia nyumbani utakuta kwamba Hiyo nyumba imekosa nidhamu ya dini, nidhamu ya Uislamu, kiasi ambacho huwezi kuitofautisha tena nyumba ya Muislamu na nyumba ya yule ambaye atakuwa sio Muislamu. Ukiwaangalia wanawake mabarabarani, utawakuta wanawake wanatembea kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ruusahunna kaasnimatil buktil maila. Unapishana na wanawake leo, huwezi kumtofautisha mwanamke huyu wa Kiislamu na mwanamke ambaye si wa Kiislamu. Kasiyatun, wamevaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mumilatun mailatun ruusahunna kaasnimatil bukt. Mtu kanunua nguo kwa bei kali sana, lakini stili anatembea yuko uchi. Hapa ndo tumefikia ndani ya visiwa hivi, ndani ya nchi. Hatua hii ndio tumefikia. Hii ndugu zangu ni hatari. Hii ndugu zangu ni hatari. Tahadhari tuibebe kwa kiasi kikubwa sana kwenye maadui watatu. Kuna maadui watatu ambao wana mchango mkubwa sana katika kuharibu. Adui wa kwanza ni an-nafsu. Adui wa kwanza ndugu zangu ni nafsi. Lazima tuseme na nafsi zetu kwamba hali ilivyo sasa ni ngumu, ni mbaya. Wewe usije ukashangaa hivyo wakati tunazungumza ikapita gari, wake zetu wanaenda kwenye harusi, wanatoa maumbile yao nje, kisha wanacheza. Ni wake zetu. Usije ukashangaa haya, usije ukashangaa asubuhi unaamka kwenye nyumba yako unamkuta mwanamama kalewa na vijana wetu wamelala naye kucha. Usije ukashangaa katika nchi hii. Ajabu. Siku moja natoka na kwenda msikitini kule kaskazini. Nilikuwa nimeenda kutembelea katika kijiji cha Nungwi. Asubuhi natoka mapema saa kama saa 11 hivi, kabla ya saa 11 so namkuta mwanamke kabebwa na vijana wadogo tu mabalehe hivi, kabebwa na vijana wengine wamemkamata mikono, wengine wamemkamata miguu, mwanamke kalewa. Kwa hivyo vijana, kwa sababu pale walipomkuta yule mwanamke ni sehemu ambayo iko wazi, iko open, bila shaka walikuwa wanambeba, wanamtafutia sehemu nyingine ambayo itakuwa kidogo ya kujificha, watekeleze matakwa ya nafsi zao mbovu ya kimwili ndani ya nchi hii. Kalewa sana, vijana wetu wanatekeleza mahitaji yao ya haramu. Ajabu hapa, ajabu, maadili mabovu. Watu tukae kitako, tuzungumze na nafsi zetu. Maadili mabovu. Waislamu wanaambiwa kaeni mathalan pahali msikilize tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta Waislamu hawakai. Nini kama sio maadili? Watu wanaondoka, wanahadithiwa dini yao. Hapa hii sio hali ya visiwa hivi kabisa, sivyo? Watu walichokuwa wanahitaji nini? Nini zaidi ya watu kukumbushwa?
Yale ambayo Allah tabaraka wa taala anaelekeza zaidi ya nini watu wanahitaji, kitu ambacho kitakuwa ni best kuliko kutafutiwa namna ya kuunganishwa baina yao na Mola wao, wakaishi vizuri, wakajitambua. Nini kitu kizuri zaidi ya hicho? Bal tu'thiruna alhayata dunia, watu leo wamejikuta wanaathiriwa zaidi na maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kwamba akhira ndio maisha bora na ndio maisha yenye kubaki. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kurekebisha namna hizi maadili haya, lazima tuwe na tahadhari kubwa sana na kiumbe na nafsi zetu. Lazima tufaiti na nafsi zetu. Qala Allahu Ta'ala katika sura ya 12, Mola mtukufu anasema maneno ambayo aliyasema Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, wama ubari'u nafsi, wala siwezi kuitakasa nafsi yangu kwamba labda mimi nina uwezo wa kubaki katika maadili yaliyo mema, maadili yaliyo mazuri, akhlaki njema. Sitakasi nafsi yangu kwamba mimi nina uwezo huo. Katika tukio maarufu la Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, kutakwa na yule mama afanye naye vitendo vichafu, naye akamwelekea Allah tabaraka wa taala, jambo ambalo matendo machafu hayo leo ni mambo ya kawaida sana katika nchi. Wama ubari'u nafsi, siwezi kuitakasa, siwezi kuipurify nafsi yangu nikasema mimi ndo nimekuwa na uwezo. Inna nafsa la amaratun bisui, kwa sababu nafsi inamwamrisha mtu katika kutenda maovu. Nafsi illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo Mola ameirehemu. Kwa hivyo lazima tunapotaka kufight, kupambana na hali hizi ngumu za maadili mabovu, za mmomonyoko wa maadili, lazima la kwanza tuseme na nafsi zetu. An-nafsu, nafsi daiman, nafsi ilivyo daiman yad'u ila shahawati, nafsi inakuvuta wewe uyaendee matamanio, utoke katika maadili mema uende katika maadili mabovu. Hiyo ndo maumbile ya nafsi. Fa idha ataa al-insanu, sasa tahadhari sana pale ambapo utajikuta wewe unaitii nafsi yako, kullama tashtahi daima, kila nafsi inachokwambia wewe unakiendea, kila nafsi inachokwambia wewe unakiendea. Taghallabat, ujue nafsi yako itakuchukulia ushindi, itakuwa wewe siku zote hutoki katika mmomonyoko wa maadili. Ikiwa nafsi kila inachokwambia wewe unaitii, unaiobei. Nafsi ikikwambia zini, unazini. Nafsi ikikwambia sema uongo, unasema uongo. Nafsi ikikwambia iba, unaiba. Nafsi ikikwambia ua, unaua. Nafsi ikikwambia dhulumu, unadhulumu. Kila inachokwambia nafsi wewe unaitii, basi uhakikishe one day, siku moja utakuwa wewe ni teka la hiyo nafsi. Itakuwa wewe umekuwa ni teka sasa la nafsi. Wa nafsu katifl, mshairi mmoja anasema nafsi ni kama mtoto mdogo, in tu'mila alaiha shabba fi ridaa. Nafsi ni kama mtoto mdogo, mtoto yule ambaye yuko kwenye mahad, kwenye mikono ananyonya. Mtoto yule kawaida anakwenda mpaka muda ambao wa kuachishwa anaachishwa, lakini kama mama atasema ngoja tu nimwachie anyonye, atafika miaka miwili, atakwenda miaka mitatu, shabba fi radha, mpaka ataenda kuota mvi, bado anahitaji nyonyo la mama yake. Kama yule mama hatasema siku moja hapana, stop, basi. Kadhalika an-nafsu, Nafsi ndivyo ilivyo hivyo, mpaka mtu aseme nafsi yangu basi basi, mpaka mtu aseme nimeshaitumbukiza nafsi yangu katika maadili mabovu. Hapo inawezekana ikapatikana salama kwa njia ya mtu kuicontrol nafsi yake. Lakini pili, tunapozungumza mmomonyoko wa maadili, wazee wangu, lazima tusisahau nafasi ambayo Allah tabaraka wa taala sisi ametupatia wanaume. Sisi ni nani tunapokuwa katika ile taasisi ambayo Allah tabaraka wa taala ametuweka katika nyumba zetu? Hii ni taasisi muhimu wazee wangu, ambayo lazima mwanamume ajitambue kwamba mimi ni mwanamume na Allah mtukufu amenipa mimi nafasi ya uongozi na usimamizi, wa ana mas'ulun. Na lazima mtu atambue kwamba hakika yangu mimi ni mwenye kuulizwa siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi hii Allah mtukufu amempatia mwanamume si kwa kura, kama vile ambavyo hupatikana nafasi za viongozi kwa kura, anapigiwa kura, anachaguliwa. Lakini nafasi ya kwamba mwanamume ni kiongozi ni nafasi ambayo haikupigiwa kura, ni nafasi ambayo mwenyewe Allah mtukufu ameamua kumfanya mwanamume kuwa ndiyo kiongozi wa pale nyumbani. Anapoihamisha nafasi hii mwanamume, akaihamisha akaipeleka pasipo ndipo, basi hakikishe hapo katika nyumba, ndani ya nyumba hii moja ndio kunaanza mmomonyoko wa maadili. Hapo yataanza maharibiko. Fasma'u ila qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha kana umaraukum khiyarukum, ikifika pahali viongozi wenu wanaokuongozeni khiyarukum, ni watu bora kwenu. Viongozi wanaowaongoza nyinyi hawa ni watu bora, wanamtambua Mola. Viongozi wenu wanatambua kwamba iko siku atarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, na wataulizwa kutokana na neema ya ile power na authority, mamlaka waliopewa, wakawa wanatambua kwamba sisi kuna siku tutaulizwa. Idha kana umaraukum khiyarukum, watakapokuwa viongozi wenu ni watu ambao wanatambua kwa nini Mola akawapa hiyo nafasi. Wa aghniyaukum, na matajiri, wale matajiri ambao Allah kawapa uwezo, sumahaukum, ni watu ambao wanawaonea huruma nyinyi, wanajali mayatima mlionao, wanajali maskini mlionao, wanajali kupeleka mbele harakati za dini tukufu ya Uislamu. Wakawa wale matajiri sumahaukum, ni watu wapole, wanafanya juhudi katika kutetea dini. Wa amrukum shura bainakum, kisha Mtume anasema na mkawa mnapata kukaa kwenye mambo yenu, mkawa mnapata kukaa shura, mnashaurizana, jamani, tufanyeni nini? Maadili yanaharibika, nini cha kufanya? Mnapata muda, mnafanya hii harakati. Basi Mtume anasema fadhaharul ard khairun min batniha, yakiwa mambo matatu yako kwenu, basi hii ardhi kuishi ni bora, hii ardhi kuishi ni bora. Itakapokuwa viongozi wenu ni watu wanaotambua utu, kisha matajiri wenu wakawa ni watu wanaotambua thamani ya mali yao kwa Allah, Na itakapokuwa nyinyi wenyewe mnapata muda mkakaa shura juu ya kuitengeneza jamii yenu, Mtume anasema hii ardhi ni bora kwenu kuliko kuingia ndani ya tumbo lake. Kisha Mtume akaendelea kusema, wa idha kana umaraukum shirarukum, lakini itakapofika pahali viongozi wenu ni watu wa shari, hawatambui kwa nini Mola amewapa power, hawatambui kwa nini Mola amewapa mamlaka, hawatambui hilo jambo, na wala hawatambui kwamba tuna siku tutaenda kuulizwa mbele ya Mola juu ya neema hii ya mamlaka tuliyopewa. Idha kana umaraukum shirarukum, itakapokuwa viongozi wenu ni watu wa shari sana. Wa aghniyaukum bukhalaukum, na matajiri wenu ni watu mabakhili, hawana mpango wa kusaidia dini, hawana mpango wa kusaidia mayatima, hawana mpango wa kusaidia Uislamu, hawana mpango wa kusaidia harakati za dini. Itakapokuwa matajiri wenu bukhalaukum ni watu mabakhili sana. Kisha Mtume akamalizia akasema, wa amrukum linisaikum, kisha mkaacha mambo yenu mkawaachia wanawake. Wa amrukum linisaikum, mkawaachia mambo yenu wanawake. Basi fabatnil ard khairun min dhahriha, bora mtamani ardhi kupasuka muingie ndani kuliko nyinyi kukaa juu ya ardhi. Kwa mambo matatu: itakapokuwa viongozi wenu hawana huruma nanyi, matajiri wenu hawana huruma nanyi, na kisha nyinyi wanaume mkaacha mamlaka na pawa, kwamba mwanamke akawa ndio last say, atakalo yeye ndo hilo hilo, na mwanamume hana mamlaka ya kusema kitu, basi mtamani ardhi ipasuke muingie ndani, sababu hii ardhi kwa mambo hayo itakuwa ni mbaya sana kuishi. Allah mtukufu anatusisitiza ndugu zangu, ili kuweza kubakisha maadili yaliyo mema, tuhakikishe tumezitambua sisi wanaume nafasi zetu kama ni baba. Kwa nini? Sababu mbili. Sababu ya kwanza, arrajulu huwal munfiqu, mwanamume amepewa hii authority, hii mamlaka nyumbani kwa sababu yeye ndo mwenye dhima ya utoaji. Wala mwanamke haulizwi kama atakuwa hajashughulikia ile familia, lakini atakayeulizwa ni mwanamume. Kwa hiyo ile hali ya Mola kusema kwamba wewe utakuwa ndio munfiku unayesimamia majukumu ya familia, ndo akakutwisha uongozi. Kwa nini wewe ubebeshwe majukumu ya kushughulikia familia, kisha nafasi ile ya ubaba na ile nguvu umwachie mama? Hatusemi kwamba hawana nafasi yoyote. Wana nafasi kubwa sana wake zetu, wana nafasi kubwa, nao ni washirika muhimu sana ambao tukishirikiana nao vyema tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa sana, na wakitengenea wao tunajua kwamba jamii inaweza ikatengenea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunachozungumza, yale mamlaka ambayo Mola amempatia mwanamume akayahamisha sasa akayapeleka kwa mke wake. Sababu ya kwanza huwa almunfiku, lakini sababu ya pili arrajulu, mwanamume huwa kathirul quwwa ala tahkimi aqlihi fi umuri saaba. Mwanamume ana uwezo wa maamuzi magumu sana katika mazingira ambayo ni magumu, katika mazingira ambayo ni magumu. Mwanamume uwezo mkubwa sana wa kutoa maamuzi ya busara anao, hayumbi. Kwa haya Mola akasema nampa mamlaka mwanamume. Mimi nadhani pengine nanyi mtaungana mkono na mimi, ikiwa leo mke wa mmoja wetu anatoka anaenda kwenye shughuli ya harusi leo, kisha akawa amejipamba, piko ziko nje, kwapa ziko nje, amejiwekea rangi za mdomo, Amejiwekea uturu, amejiwekea na mapambo mengine, kisha anatoka nyumbani na mume yupo pale nyumbani. Nini chanzo? Nini reason? Hapa inakuwa maana yake wazi kabisa kwamba yale mamlaka ambayo Mola amempatia mwanamume ameyahaulisha, ameyapeleka kwake, kwa sababu kama angelikuwa mwanamume angalitafuta njia za kila busara kuhakikisha kwamba ustaarabu unapatikana pale nyumbani. Kwa hivyo jambo la pili, ndugu zangu, lazima tuitambue nafasi yetu. Jambo la tatu ili kurejesha maadili na zile akhlaqi zilizo njema. Jambo la tatu, ndugu zangu, al-ilm, elimu. Al-ilm. Asilimia kubwa sana ya vijana leo hatutaki kusoma, na kwa bahati mbaya sana, tuseme kwa bahati mbaya sana, hata wale tunaosoma tunakuwa pia hatuna maadili almost wengi, ila wale ambao Mola amewarehemu, ila wale ambao Mola amewarehemu. Lakini hata baadhi ya watu ambao wanasoma wanapotoka maadili, ambao walitarajiwa wao ndo wasimame katika kuwaonya na kuwaelekeza wengine, lakini watu wanasoma bila ya insaf. Unakuta huyu kasoma, huyu kasoma, akisimama huyu anamwambia we hufai, na mwingine anamwambia we hufai, mwingine anamwambia shekhe wewe hufai, na mwingine anamwambia shekhe wewe hufai, kwa vitu vidogo vidogo tu. Tena vitu vyenyewe sio vya kuwatoa katika ile, sio kwamba wamehitilifiana katika misingi ya iman, pengine wamekuja kuhitilifiana katika masala ya branches, katika mambo ya ibadat, katika utekelezaji wa ibada. Ukiwachunguza wote wako pamoja katika usulul iman, wote wanamwamini Allah, wanaamini mitume, wanaamini siku ya mwisho, wanaamini qadari khairihi wa sharri min Allah, wote wanaamini. Lakini vita ba'suhum bainahum shadid. Sasa tahadhari hata kwa wale ambao tunasema aljahl, ujinga ni moja katika vyanzo vya kupotoka maadili, lakini hata wale ambao Mola anajalia kupata fursa ya kukaa kitako kuisoma dini, basi lazima wasome hali ya kwamba wana adabu, wana heshima na wanatambua kwamba kile ambacho kidogo alichowapa Allah mtukufu wanakitumia katika kuunganisha jamii, katika kuonya maadili mabovu, katika kuwaelekeza jamii kumtambua Mola wao, na si vinginevyo katika jambo la kuleta mizozo isiyokuwa na tija katika jamii. Kwa kumalizia, jambo jingine la nne litakaloweza kuturejesha katika maadili yaliyo mema, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Lazima ifanyike juhudi, ndugu zangu, katika kuhakikisha suala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, watu wadumu katika hili jambo. Lazima tudumu katika hili jambo. Wala wale ambao wataisimamia kazi hii wasihofu lawama, wala yakhafuna laumata laim, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa sababu jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo ambalo linawaseparate, linawatenganisha, linamtenganisha mtu na matamanio yake ambayo tayari kayazoea. Hata wale wasomeaji wa ruqya wanafahamu vizuri kwamba kama unamsomea mtu ana shetani kwa muda mrefu sana kichwani, basi ukianza kumgusa shetani ule kwa kumsomea, lazima atapanda juu, atakuja juu na atakutishia na atakufanyia uadui. Kwa hivyo jambo jingine ambalo linaweza likaturejesha katika maadili yaliyo mema, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, yani litawale hili jambo, lianze kutawala katika majumba yetu. Baba achukue dhima ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, akataze mema na akataze mabaya na amrishe mema pale nyumbani. Imamu msikitini lazima hakikishe msikiti wake Una al-amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Lazima viwepo vikundi al-amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Mtu mmoja mmoja, individual, lazima afanye juhudi ya al-amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Hadhihi daamatani, hakika hii ndiyo misingi miwili iliyo madhubuti, libukai hadhihi al-ummati ala fadliha, kuweza kubakisha umma huu katika ule ubora ambao Mola mtukufu ameuzungumza. Wakitokea wenye kulaumu, wakitokea wenye kutengeneza mikakati zisiendelee harakati za kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi Allah mtukufu atashughulika na shingo zao. Na kuna wengine ambao wanaweza wakasema, kwani hamuachi tu maadili ya kwani si kila mtu atazikwa kaburi lake? La, hatusemi kwamba kila mtu atazikwa kaburi lake ikesha tukaacha maadili yaendelee kuwa mabovu katika visiwa hivi na katika dunia kiujumla. Lazima watu waseme. Kwa nini? Kwa sababu ma'dhiratun ila rabbikum, kama Allah mtukufu anavyozungumza katika Qur'an, waliosimama wakawaambia wale wanaowaonya watu waliokatazwa kwenda kuvua samaki siku ya Jumamosi, wakaambia lima taidhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum, nyi kwa nini mnawaonya hawa? Mola kwani hawaoni? Mola akitaka si atawaadhibu? Kwa nini shida? Kwa nini muwaonye? Qalu, wakasema ma'adhiratun ila rabbikum, sisi tunaanza kuchukua udhuru kutoka kwa Mola wetu. Mola wetu atatusimamisha, atatuuliza hamjayaona? Kwa hivyo tunachukua udhuru kutoka kwa Mola. Swala la hidayatu tawfik, swala la kubadilika na kutokubadilika ni swala ambalo liko kwenye mikono ya Allah, lakini swali litakapokuja kwetu kutoka kwa Allah kwamba mmefanya juhudi gani, tupate kusema ma'adhiratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tunachukua udhuru kutoka kwa Mola wenu, na huenda tukiwaambia wakasikia Allah mtukufu wakamcha wakamwogopa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Allah mtukufu ndiye ambaye anajua zaidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah atujalie katika wale ambao wanasikia mema na kuyafuata. Wallahu a'lam. Naam.
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadaita wala asiran illa yasarta wala waladan illa aslahta wala mayitan illa rahimta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridha walada fiha salahun illa anqadhaitaha ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Allahumma innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.